Na tukirejea Nairobi ni kwamba hatua ya kumkabidhi mamlaka Anne Kananu kama naibu gavana wa Nairobi imetajwa kama mapinduzi na kinyume cha sheria na baadhi ya watu.
Na chama cha mawakili nchini LSK kinapinga kuhojiwa na kuapishwa kwake na kuapa kuwasilisha kesi mahakamani wakitaka uamuzi huo ubatilishwe.
Kesi kadhaa zinasubiriwa mahakamani wiki ijayo, huku kikisiwa kuwa Spika Benson Mutura ataondoka kama kaimu gavana na Kananu kuapishwa kama gavana.
Naam, Elphas Lagata na maelezo zaidi.
Kananu Mwenda, do swear.
Anne Kananu kukabidhiwa mamlaka kama naibu gavana wa Nairobi hapo jana kumezua mjadala mkali, huku makundi mbalimbali yakitishia kuwasilisha kesi kupinga harakati na jinsi Kananu alivyohojiwa na kuidhinishwa kama naibu gavana na kuapishwa katika kipindi cha chini ya saa 5. Rais wa chama cha mawakili Nelson Havi ameielezea runinga ya Citizen kuwa zoezi la kumkabidhi Anne Kananu mamlaka ya naibu gavana linahujumu katiba. Hatutakubaliana na harakati hizo na hivyo basi tutaenda mahakamani. Vilevile chama cha Third Way Alliance kimetofautiana na uamuzi wa mahakama kuruhusu Kananu kupigwa msasa na wakilishi wadi wa Nairobi. Third Way Alliance inasema kuwa matukio ya hapo jana yanawazuia Wakenya, haswa wakazi wa Nairobi, kuendeleza haki yao ya kimsingi ya kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Tuko na shida kupitia njia ya mkato ambao wengine wameamua kupitia njia ya mkato kuhakikisha kwamba wana Nairobi hawapati gavana aliyechaguliwa. Huwezi enda ukapata gavana kupitia koti. Koti imewekwa pale kuhudumia kila mtu, hata sisi hata wao.
Mkazi mmoja wa Nairobi, Henry Shitanda, tayari ameiandikia waraka tume ya huduma za mahakama JSC kulalamikia jinsi Jaji Anthony Mrima alivyoendesha kesi ya kusitisha kuhojiwa kwa Kananu na kutupilia mbali kesi hiyo. Hii ni kando na maombi ya mwanaharakati Okiya Omtatah na mawakili wa Mike Sonko kusitisha kuapishwa kwa Kananu hadi kesi iliyopinga uteuzi wa Kananu itakapoamuliwa kikamilifu.
Sasa tuko na substantive deputy governor hapa Nairobi. Hata yule rafiki yangu tulikuwa na yeye kwa bunge ambaye ni speaker, sasa inafaa arudi tu kwa kasi yake, kwa sababu kiongozi amepatikana.
Haya yakijiri, inaonekana ni muda tu kabla ya Anne Kananu kuapishwa tena kama gavana wa Nairobi na Benson Mutura kurejea wadhifa wake kama spika wa kaunti ya Nairobi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.